والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma yaqulu rahimahullah, amma tahni'atuhum bisha'air al-kufr al-mukhtassati bihim faharamun bilittifaq. Ama kuwapongeza kwa alama zao za ukafiri ambazo zinawahusu wao, hii ni haramu kwa itifaki ya maulama. Qala wadhalika an yaqula liinsan, ni kusema mtu Eidun mubarakun, kuwaambia hawa makafiri kwamba ni idi yenye kubarikiwa, au kuambia happy Christmas, au lugha yoyote ya kuwapongeza. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, fahadha, huyu aliyesema maneno yake hayo, in lam yakun qailuhu kafiran fahadha min almuharramat, kama huyo msemaji wa pongezi hizo sio kafiri, basi ni katika mambo ya haramu, anapata madhambi kama si kafiri. Ina maana anaweza akaingia katika ukafiri kwa sababu ya pongezi hizo. Ni kama kwamba anawaaid katika mambo yao haya na hizi shaairi zao. Ndugu zangu Waislamu, masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wanatoa zawadi kuwapa makafiri hawa na kuwapa miti ya Christmas. Muislamu anatoa zawadi kumpa kafiri Mkristo shajaratu Christmas, mti wa Christmas ambao ni alama ya siku zao hizi za batil, ni alama za idi zao hizi za batil. Mti ule wanaodai kwamba eti Maryam alayha salam alimzaa Isa chini ya mti huo. Urongo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini. Kila mmoja atahadhari na atahadharishe familia yake, hasa wanawake walio madhaifu, na kuwapeleka watoto wakatembee pamoja na makafiri. Hii ni taadhim, ni kuiadhimisha siku yao hii ya batil. Lazima tuwatahadharishe dada zetu na mama zetu na wake zetu na watoto wetu kwa jambo hili.